Iendelee, wawekezaji mwendo ule ule, enda kazi.
Tanzania oye! Mama Samia oye! Nane Nane oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mliopo meza kuu, halafu wale wote waliotambulishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo Profesa Shemdoe, yani wale wote pamoja na hao wengine waliosahaulika sasa hivi, wote kwa pamoja. Halafu wasanii mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Hapo vipi hapo? Asante, nashukuru. Mheshimiwa Rais, hizi ni salamu za wananchi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini kwako wewe Mheshimiwa Rais ya Muungano katika kilele hiki cha maonyesho ya sherehe ya wakulima Nane Nane kitaifa hapa mkoani Mbeya iliyotolewa na mimi kwa niaba ya wenzangu. Kwanza Mheshimiwa, mimi nikiri heshima kubwa ambayo wakuu wa mikoa wenzangu hii saba walionipa. Wamenipa tu heshima hii kwa sababu kwa itifaki zetu mimi ndio mdogo. Mheshimiwa Rais, tangu uniteue kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na sasa nimeungana na wenzangu wakuu wa mikoa saba ya nyanda za juu kusini, mimi nakaribia kama miezi mitatu hivi. Kwa hiyo ikaonekana mimi bado mdogo. Sikuwepo, lakini nasikia kuna waliobishabisha, lakini wakuu wa mikoa wa Katavi, dada yangu Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Iringa, dada yangu Halima Dendego, wao ndio walikazania huyu bado mdogo. Kwa hiyo wale wakuu wa mikoa wenzangu wanaume ikabidi wakubaliane nao kwamba huyu bado mdogo. Kwa hiyo ndio tumpe fursa hii ya kutoa salamu zetu. Mdogo oye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mikoa ya nyanda za juu kusini, yaani Mbeya, Ruvuma, Iringa, Rukwa, Katavi, Njombe na Songwe, ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha jijini Mbeya. Mimi, wakuu wa mikoa wenzangu na wananchi wa kanda ya nyanda za juu kusini, tunakushukuru sana wewe binafsi kwa heshima uliotupa kuja kushiriki pamoja nasi kwenye kilele cha maadhimisho ya sherehe hizi za wakulima kitaifa kanda ya nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Mheshimiwa Rais, katika maonyesho haya wakulima wamepata fursa ya kuona shughuli mbalimbali za mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi na kujifunza teknolojia mbalimbali katika sekta hizo ikijumuishwa mafanikio, changamoto na namna ya kukabiliana nazo ili kuongeza uzalishaji na tija. Kwa ujio wako huu Mheshimiwa Rais, sisi wananyanda za juu kusini tumefarijika sana na tunakukaribisha sana Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Viwanda na Biashara, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kuweza kufanikisha maadhimisho haya ya sikukuu ya wakulima. Pia nazishukuru Wizara za Usalama wa Raia, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na kuhakikisha hali ya usalama inakuwepo wakati wote wa maonyesho haya hapa Mbeya. Aidha, kwa namna ya pekee nawashukuru sana wenzetu kutoka nchi za Zimbabwe, Namibia, Zambia, Malawi, China, Japan, India, Uholanzi, Marekani, Kenya na Jumuiya ya Nchi za Ulaya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wafadhili wetu waliochangia sana katika kufanikisha maonyesho haya wakiongozwa na Benki ya Azania, NMB, CRDB, Stanbic, NBC, TDB, TANAPA, TPA na Agricom. Tunawashukuru kwa mchango wao mkubwa. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Vile vile ninashukuru taasisi za umma na za binafsi, wamiliki wa viwanda, waagizaji wa bidhaa hususani mashine za kuongeza thamani, wajasiriamali, wasafirishaji na wananchi kwa ujumla kwa ushiriki mzuri wenye tija kwa pande zote. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Ujumbe huu katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini unatekelezwa vizuri kwa kuwahimiza na kuwashirikisha vijana na wanawake katika shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwenye mnyororo ya thamani kisekta, kuanzia uzalishaji, usindikaji na hifadhi ya mazingira ili kukabiliana na umaskini, kuongeza uzalishaji na tija ya kipato. Mheshimiwa Rais, ni ukweli usiopingika kuwa maonyesho haya yamekuwa chachu ya maendeleo ya aina yake kwa wananchi wakiwemo wakulima na wafugaji. Uzoefu tulioupata wakati wa kuandaa maonyesho ya kikanda ya miaka ya nyuma yametupa mwelekeo wa kuandaa vyema maonyesho haya ya kitaifa yenye hadhi ya kimataifa kwa mwaka huu 2023. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya sita unayoiongoza imedhamiria na inaendelea kuwawezesha wananchi ili waweze kuendesha kilimo chenye tija, kwani mpaka sasa walio wengi wanatumia teknolojia duni ya uzalishaji ya jembe la mkono na matumizi ya mbolea zisizoendana na mahitaji ya ardhi. Tunakushukuru serikali unayoiongoza kwa kuwezesha kufanikisha kwa zoezi la kupima afya ya udongo ya mikoa yetu. Tuna uhakika kuwa matokeo ya kazi hiyo yatakapotolewa yatawezesha wakulima kutumia mbolea stahiki ambapo ongezeko la uzalishaji na tiba itapatikana. Tunaishukuru serikali yako Mheshimiwa Rais kwa kuwa inazitambua changamoto za wakulima na wafugaji na kuzipatia ufumbuzi kwa kuongeza fedha katika bajeti ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/23 na mwaka wa fedha 2022/24 kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo na zana bora za kilimo na kuongeza uzalishaji na tiba pamoja na ujenzi wa majosho, malambo, ufufuaji wa ranchi za taifa na uendelezaji wa nyanda za malisho. Vile vile, kwa moyo wa dhati tunaishukuru serikali unayoiongoza kwa kutupatia ruzuku ya pembejeo, vitendea kazi na huduma nyingine nyingi kwa dhamira ya kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wananchi wa mikoa hii tunakiri kupokea ruzuku ya pembejeo kuanzia msimu wa kilimo 2022/2023 jumla ya tani 313,593 za mbolea zenye thamani ya shilingi bilioni 296 milioni 679 laki 453 522. Pikipiki za maafisa ugani wa kilimo, mifugo na ushirika 1880 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 740, magari 7 ya warajishi wasaidizi wa mikoa yenye thamani ya shilingi milioni 700, magari 7 ya wahandisi tume ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi milioni 700. Aidha, tunashukuru kwa kuidhinisha jumla ya shilingi milioni 170 bilioni kwa ajili ya kuboresha na kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Pia tunashukuru kwa kuendelea kutoa ajira za maafisa ugani kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi. Hii yote ni kwa mapenzi yako ya kukuza uchumi wa Watanzania wote waishio Nyanda za Juu Kusini na nchi nzima kwa ujumla.
Tunakupongeza na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Hebu mpigieni makofi bwana na vigelegele. Tunaahidi kusimamia kwa vitendo hivyo ili kuendeleza kilimo, mifugo, uvuvi, skimu za umwagiliaji na usimamizi wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, katika msimu wa mavuno 2023 mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ilizalisha jumla ya tani milioni 11,814,480 za mazao ya chakula na tani 669,420 za mazao ya biashara. Aidha, mahitaji ya chakula kwa mikoa hii kwa mwaka inakadiriwa kuwa ni tani milioni 2,735,000. Hivyo takwimu hizi zinaonyesha kuwa mikoa hii ina chakula cha ziada cha tani milioni 9,079,000. Pamoja na ziada iliyopo, bado wananchi wanaendelea kushauriwa kuweka sehemu ya ziada ya mazao ya chakula kwa ajili ya usalama wa chakula ngazi ya kaya. Mheshimiwa Rais, katika kukabiliana na upotevu wa mazao na upatikanaji wa masoko baada ya kuvuna, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini itaendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kuvuna na kutumia teknolojia za kisasa na rahisi, kuhifadhi mazao ya aina mbalimbali, kuzuia upotevu, kuchakata na kufungasha kwa ajili ya kufikia viwango vya ubora unaohitajika katika masoko ya ndani na ya nje. Aidha, katika swala la uhifadhi, mikoa inaishukuru serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa vihenge vya kisasa katika kanda za Wakala wa Taifa Hifadhi Chakula NFRA za Mpanda, Songea, Makambako, Sumbawanga na Mbozi. Ukamilishwaji wa ujenzi wa miundombinu hii ambayo umechukua muda mrefu bila kukamilika utasaidia kuongezeka wigo wa hifadhi na nafaka inayozalishwa katika maeneo yetu kwa ajili ya akiba na masoko. Mheshimiwa Rais, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuja Mbeya kwenye kilele cha maonyesho na sherehe za wakulima Nane Nane mwaka 2023. Tupo tayari kusikiliza maelekezo yako na tutatekeleza. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, kwa umuhimu wa kipekee, naomba kukufahamisha kuwa wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wameniagiza nikuombe upokee shukrani zao kupitia zawadi chache nitakazokukabidhi hivi punde kwa niaba yao. Tunakuomba uzipokee. Mheshimiwa, kwa uchache zawadi hizo na kuomba uridhie kuzipokea ni kama ifuatavyo. Moja, tunayo tuzo maalum ambayo tutakupatia. Pili, tuna dume bora la ng'ombe aina ya Borani. Ni dume kweli kweli, Mheshimiwa Rais. Mimi nimeliangalia, sio mchezo. Tatu, Mheshimiwa Rais, nataka tukukabidhi mchele mzuri kilo 500. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Sasa naomba hizi zawadi zifanyiwe utaratibu. Zifanyiwe utaratibu hizi. Hizi zawadi ziko wapi? Zinaletwa? Nisije nikaonekana kwamba mimi nimeongea. Alafu zawadi hazipo. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Zawadi zipo. Zipo. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi mengi sana.